Licha ya kufanya usafi mara kwa mara baadhi ya maeneo ya ufukwe wa Kawe jijini Dar es Salaam, bado kuna makundi ya taka yamesalia ufukweni. Sehemu kubwa ya taka hizi zikiwa ni chupa za plastiki, vioo, viatu na mabaki mengine ya vifaa vya ujenzi.
Fukwe wote sasa hivi baada ya zile nylon zilizokuwa zina nini, sasa hivi zimezagaa ni hizi chupa za Heineken, kwa sababu production yake hairudi tena katika viwanda. Hizi nyeupe hazina shida, utakuta kwamba unafika wakati wanazikusanya zinaondoka. Lakini lingine nalo ni chupa za Kvant. Chupa za Kvant utakuta kunafika wakati zinakuwa nyingi sana katika fukwe.
Muungano wa Kimataifa wa Kuhifadhi Maliasili IUCN unakadiria kuwa zaidi ya tani milioni 300 za plastiki huzalishwa kila mwaka duniani na tani milioni 14 huishia baharini. Asilimia 80 ya tani milioni 14 zinatupwa baharini au sawa na tani milioni 12 za plastiki huishia kwenye ufukwe za bahari kama Kawe, hali inayohatarisha usalama wa viumbe wa baharini na mazingira yake.
Uchafuzi wa bahari kuongezeka inasababisha na matumizi ya kwetu wenyewe, kwa sababu mvua zinapokuja kutoka juu zinakusanya uchafu wote zinaleta baharini. Ndio maana unakuta uchafu, yani kila mvua inaponyesha uchafu unakuwa umejaa mwingi baharini, na kuisha kwake yani kila labda vipande vinavyomilikiwa na watu, hoteli nini, wanasafisha vile visehemu ndo wanaziondoa, ndo uishaji wake unaisha taratibu.
Vyanzo vikuu vya uchafuzi baharini ni shughuli za kibinadamu ambazo wataalamu wanaonya kuwa zimeendelea kuzidi kwenye miji yenye watu wengi kando ya bahari. Hata hivyo, baadhi ya miji ya kando mwa bahari kama Pangani wamejitahidi kudhibiti usafi wa fukwe zao kwa kuwapiga faini wachafuzi licha ya matumizi ya plastiki kuongezeka.
Kwa yetu hii, kwa kusema kweli, kwa mazingira ya usafi yako vizuri. Kwanza fukwe hii hapa uwaga haikiagi uchafu, na sisi uwaga watu wakitupatupa vitu hata pembezoni humu uwaga tunakataza, afu kuna faini ambayo tunazitoa mtu ambao akitupa nini, akitupa taka uwaga saba anapigwa faini ambayo shilingi 50,000.
Mwenyekiti wa kikundi cha usimamizi wa ufukwe BMU katika ufukwe wa Pangani Mashariki mkoani Tanga, Ali Hamisi, anaamini kuwa matumizi ya plastiki yameongezeka kiasi cha kuongeza ugumu katika kudhibiti uchafuzi huo.
Kitu chochote portable, kwa mfano kama bichi, na maana mtu anaenda anachukua maji yake, akimaliza anatupa. Mwingine anakuja na juisi, akimaliza anatupa. Hakuna zile taratibu maalum za kuweza kutunza mazingira kwa kutumia mamlaka husika. Kwa mfano labda halmashauri ingekuwa imetoa maagizo, inatupa tabu hata sisi. Kwa mfano tunapookota, kunakuwa tena na changamoto nyingine ya kwenda kuziteketeza, kwa sababu unaziokota sawa, uko nazo, lakini unaenda kuziteketeza wapi? Na zile zina taratibu ya kuteketeza. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vya design hiyo, lakini kifupi ni kwamba matumizi ya plastiki yamekuwa makubwa sana.
Utupaji wa taka baharini unatishia maisha ya mamia ya viumbe baharini, wakiwemo samaki. IUCN inaeleza kuwa plastiki zinahatarisha afya ya bahari, viumbe vyake, usalama wa chakula, afya za binadamu, utalii wa pwani na inachochea mabadiliko ya tabia ya nchi.
Samaki wanaosaka, kwa mfano kama papa, jamii za nguru, jodari, hawa ni samaki wanaosaka, wanakula kwa kufukuza. Kwa hiyo maana yake, kwa mfano kama papa, papa ni mdomo ambaye ni samaki ambaye ana uwezo wa kufunua mdomo wake ukifikia futi 1 kwa ukubwa. Kwa hiyo wakati anawinda, na bahati mbaya pale anapowinda pakawa pana chupa plastiki, vyote anaweza akapeleka kwa pamoja. Kwa hiyo akipeleka windo lake na ile chupa na vyote atavimeza, lakini mwisho wa siku windo lake litasagika, chupa itabakia kwenye mwili wake na sidhani kama anaweza kuishi. Na imeshatokea, wavuvi wameshawahi kuwavua samaki wana chupa ndani, lakini ukiwatizama tu unawakuta afya yao tofauti na samaki ambaye yuko kawaida.
Kudhibiti uchafuzi wa bahari, serikali na wadau wanasema kuwa taasisi za utafiti na viwanda zinahitaji kufanya kazi kwa ushirikiano, ikiwemo kukuza urejelezaji taka. IUCN wanazitaka serikali zote duniani kutekeleza kikamilifu mikataba ya kimataifa na sheria za ndani za kudhibiti taka baharini. Wavuvi na viongozi wa BMU wanataka elimu itolewe kwa wananchi na serikali iendelee kudhibiti taka baharini.
Lakini naamini pia elimu imeshatolewa. Changamoto kubwa iliyokuwepo ni kwamba serikali Iyasimamishe matumizi ya plastiki, kwa sababu sisi kidogo ni vijana wa zamani, pamoja na kwamba tuna kapela, lakini vijana wa zamani, maana age yangu kidogo iko juu juu. Sasa tulikuwa tunaona chupa zipo, lakini soda zipo, maji yapo, vitu juisi zipo, lakini kwa nini kusiwe na package za plastiki za mabox? Sababu ziko zile orange zinatoka nje, sehemu nyingine zipo za mabox. Kwa nini zisirudi sasa mifumo ya chupa, soda ziwe za chupa? Maana yake kwanza ina sheria ile chupa, bahati nzuri ukinunua soda, maana yake popote utakaponunua ni lazima uirudishe chupa ulipoitoa.
Zaidi zaidi labda viandaliwe viwanda tena vingine vya kuchakata uchafu mwingine, hiyo ndio itakuwa labda mbadala. Ili upunguze uchafu lazima upunguze population ya watu, manake watu ndo sosi ya uchafu, sawa. Na ili upate maendeleo lazima uwe pia na watu, na ili uwe na maendeleo mazuri lazima uwe utunze mazingira. Kwa hiyo vyote viwili vinaendana. Kwa hiyo ila isipokuwa tu ni utaratibu unatakiwa tu uwekwe kwanza, tupunguze zile plastiki ambazo zilizokuwa zimetupiwa.
Nukta TV.